Inategemea umekuja namna gani. Ukikuja kwa njia nzuri tutapelekana. Ukileta kujua.
Tungetaka kuambia mkuu ya majeshi.
I'm the commander.
Vitisho.
Should anything happen to the president or the deputy president, honorable
General Kahariri, wewe
Nimevaa hii nguo ya kijeshi ni kuonesha I'm the commander.
Blackmail.
Mtoto wetu wa nyumbani.
Utajua.
Intimidation.
Intimidatable.
Threats.
Mi hapana bishop. No.
Ndio.
Mi ni kisirani kama wewe. Inategemea umekuja namna gani.
Tungetaka kuambia mkuu ya majeshi.
Ukikuja kwa njia nzuri tutapelekana.
Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027.
I'm the commander.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zakari. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.
Bishop ni mtu mzuri, hakasirikagi, hapigi kelele na hapendi pesa.
Usijali, pesa imepangwa na magunia.
Mimi napenda pesa sana.
Watu wanapewa pesa kuja kusikiza uongo. Na tumesema basi kama ni kusikiza uongo ulipishe bei kali. Kwa sababu uongo ni kitu baya. Sasa usipewe 200 kusikiza uongo, utakuwa ni mjinga. Kusikiza uongo ni kutoka 3,000 kwenda mbele. Tumekubaliana? Elfu ngapi? 5. Na akina mama kupiga ngemi kwa mtu ya uongo ni shilingi 10,000. Si ndio? Tungetaka kuambia mkuu ya majeshi General Kahariri, wewe ni mtoto wetu wa nyumbani. Please. The military is a respected organization in this country because it has conducted itself professionally since independence. And it's the only institution that the people of Kenya trust. Please, usilete siasa kwa mambo ya majeshi. Majeshi kazi yao ni kulinda Kenya from external enemies. And that is the work of the military. So wewe usiingizwe kwa mambo ya siasa ya William Ruto. Hata ukijaribu kusaidia William Ruto, pahali mambo yake imefika saa hii, General, huwezi msaidia. Hawa wananchi wamewachana na yeye. Mmewachana naye ama bado? There is no way you can help him. So tunauliza General, please let the military remain a professional outfit because it is the only institution that the people of Kenya trust. So don't bring politics into the military. And for your information, hiyo Ruto must go, si kusema ati atolewe ofisi kinyume ya sheria. No. Watu is a clarion call in preparation for the general election. Ruto atatolewa kikatiba na uchaguzi wa 2027. In a democratic and constitutional process. So General, I'd like to correct you. That call of Ruto must go is just a preparation, ni rehearsal. Watu wanafanya kujikubu. So don't tell us that it's unconstitutional. No. Nobody is saying William Ruto atolewe kwa kiti outside the law. Itafanyika tariki 10 mwezi wa 8 2027 in a democratic and constitutional election. So General, tafadhali enda kwa barracks, linda Kenya. Wacha mambo mingi. Wachana na siasa. Hii siasa ni ngumu General, itakuchoma. Wachana naye.
Aya. Twina maito witũ Jane Kihara. Nĩ mũmũĩ Jane wa Kihara? Nĩ gĩtungati kĩa bũrũri. Aya Mheshimiwa Jane.
Mũrĩega nĩ muonire Rigiji agĩũka kũhoera Ruto kura gũkũ atĩ na rĩu nĩwe marahĩta ta thia na thigari, akarerwo cia ngui, akarerwo cia njera, akarerwo cia magũrũ, akarerwo ciothe cia GSU. Inyuĩ nĩ mũkũrũgama na Rigathĩ ithe ndatũhenirie
Nyumbani ni Subukia, mimi ndiye nilikuwa kiongozi ya miradi yote ya serikali. Hĩndĩ ndonire nĩ gũte, wakati niliona wameangusha patrida yangu nikajua ni mimi ni next na mimi sitaki, nikatoka hiyo kazi. Nikasema nitakuja hapa nisimame kiti ya Senate, tutashika na mimi nasimama na chama ya Wamunyoro na ndio huyo hapa. Na mimi nasema Ruto must go. Ruto must go. Ruto must go.
Tuko na mheshimiwa wa Mariamu.
Habari ya watu wa Mamayo. Rigathi, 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 Rigathi. Niĩ ambayo twajĩtagwo Karanja wa Boiwao. Mtoto ya Siko Matha, niĩ ndĩ MCA wa Naivasha East na nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ gĩa Senate. Gĩtĩ gĩa Senate nĩ gĩakũ? Nĩ kĩa Naivasha naguo. Koguo ithuĩ kĩrĩa tũraiga nĩ atĩ Ruto nĩ atige kũhaithia Rigathĩ. Aramũhaithia nĩkĩ? Na ithuĩ tũrũgame nao. Sawa sawa.
Haya, tuko na gavana, tuko na mjumbe aliyekuwa wa Limuru bwana Mheshimiwa Peter Mwathi.
Haya, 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 Maĩ Mahiũ, Maĩ Mahiũ. Hebu niwaulize maswali mawili. Ambaye anaongea uongo Kenya mzima ni nani? Ni nani? Mwenye ameharibu matibabu ni nani? Mwenye ameharibu masomo ni nani? Kwa hivyo sisi tunamwimbia yote yawezekana, yote yawezekana. Bila aende asiende, aende asiende, mutare tuingire kĩama gĩkĩ kĩgĩ kĩa Wamunyoro. Honorable Riggy G, wangapi wanataka tuingie hapo?
Asante, asante. Tuko na Mheshimiwa Mwangi ambaye anasimama kiti cha gavana hapa Nakuru.
Mai Mahiũ, habari yenu? Tunangojea siku ifike, chama ikuje, ndio tuweze kutatua mashida yenu ya mashamba hapa. Hiyo mashida imeishi miaka yote, lazima tuitatue. 2027 tunachukua kiti ya ugavana, tumalize ile shida mko nayo. Mko tayari? Asanti sana.
Asanteni
sana. Ngai witũ amwĩke wega, amũrathime, amũgitĩre kuma kwĩ ndwari. Asanteni sana, thank you very much.
Asanteni sana na karibuni sana. Kwa majina yangu naitwa Kip Zakari. Kenya mambo ni mengi sana, muda ni mchache, na kama ni mara yako ya kwanza kabisa kufika hapa siku ya leo, mtazamaji mwenzangu, na kuomba uweze kusubscribe, like and share inapoenda kukuwekea video kama hizi za kisiasa, unakuwa kwanza kabisa kupopin na kupata uhondo wa siasa zetu nchini Kenya, Afrika na dunia nzima, bila kuegemea side yote, ukabila, siasa wala dini.